Wapo ambao wanahisi unyenyekevu ni woga. Unyenyekevu sio woga, bali unyenyekevu ni agizo la Mungu.
Hii ni NHC TV.
Ni siku nyingine tena tumekutana tukiwa tuna afya tele na tunajimwaya mwaya kuhakikisha tunaendelea kujifunza juu ya yale ambayo watumishi wa Mungu wanatufundisha kuhusiana na Biblia. Na leo tunazungumzia moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuendelee kukua. Hapa ninaweza nikaanza kumzungumzia kijana Yusufu. Kijana Yusufu ni mnyenyekevu mbele za Mungu, hata Biblia imeandika hivyo. Na leo mtumishi wetu na mwalimu ametuandalia neno ama kichwa cha somo kinachozungumzia unyenyekevu. Jiulize, wewe ni mnyenyekevu kama Yusufu ama wewe ni mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu? Unaisikia sauti yake na kuitii, ama ukiisikia unaendelea kufunga macho yako? Hakikisha unaendelea kusalia hapo, kwa sababu unaenda kubadilika na unaenda kujifunza zaidi juu ya yale ambayo mtumishi wa Mungu ameandaa kiundani zaidi.
Hii ni NHC TV.
Karibuni sana watu wa Mungu. Aliyeko mbele yenu ni Mwalimu Lazaro Laurent Kiguja. Napatikana katika kanisa la The New Hope Church lililoko Kigoma, Manispaa Kigoma Ujiji, kata ya Businde. Wakati huu imempendeza Mungu kuwaletea somo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Imempendeza Mungu kuwaletea somo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Na pengine somo hili au hiki ninachokwenda kufundisha ndicho kinacholeta mafanikio kwa walio wengi katika kumtumainia Mungu, na ndicho kilicholeta hasara kubwa na anguko kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiishi nje ya kitu hiki. Kitu chenyewe ni kipi? Kitu chenyewe ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni uwezo wa kuishusha thamani yako na kuona wengine ni bora kuliko wewe, hata kama kiuhalisia inawezekana wewe ni bora kuliko wao. Unyenyekevu, uwezo wa kuishusha thamani yako na kuona wengine kuwa bora. Unapoishusha thamani yako, tafsiri ni kwamba umewapandisha wengine. Umekubali wewe kushuka na mwingine apande. Huo ndio unyenyekevu. Kama utaweza kuishusha thamani yako, kama utaweza wewe kujiona sio bora, bali ukaona wengine kuwa bora, huo ni unyenyekevu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kumbe unyenyekevu ni agizo la Mungu, na Mungu anapenda walio wanyenyekevu, wanaowahesabu wenzao kuwa bora kuliko wao. Huo ni unyenyekevu ambao Mungu anasisitiza tuwe nao. Lakini maana nyingine inasema ni uwezo wa kujishusha hadi kiwango cha chini kabisa mbele za Mungu na kumthamini Mungu kuliko kitu chochote na kukubali kuwa chini ya maelekezo na mapenzi yake. Kumbe unapojishusha pia kwa Mungu kwa kiwango cha chini kabisa, huo ni unyenyekevu. Unapojishusha kwa Mungu na kumthamini yeye, huo ni unyenyekevu. Vivyo hivyo maandiko yanasema tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, ili kila mtu amhesabie mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kumbuka kuwa unyenyekevu sio woga. Wapo ambao wanahisi unyenyekevu ni woga. Unyenyekevu sio woga, bali unyenyekevu ni agizo la Mungu. Na ukijishusha haina maana kwamba thamani yako haipo. Yawezekana watu wasitambue thamani yako, lakini Mungu anaitambua thamani yako. Wala unyenyekevu sio kuzubaa. Watu wengine wanasema, yani wewe, hey, Umekubali kuwa mjinga. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu ni zaidi ya upole. Sio kwamba kila mpole ni mnyenyekevu. Hapana, kuna wapole wengi lakini ndio mahodari wa kukasirika, mahodari wa kulipizana visasi. Unyenyekevu ni tabia na sio hisia. Unyenyekevu sio mawazo wala maamuzi. Unyenyekevu unatoka ndani moyoni. Unyenyekevu unatoka ndani, unatoka moyoni. Yesu mwenyewe alionewa, alitemewa mate, alitukanwa, mpaka nguo zake zilichanwa chanwa, lakini bado alionyesha kunyenyekea. Sasa kama mwana kondoo mwenyewe, Yesu mwenyewe alionyesha unyenyekevu kwa watu waliomdhihaki, alionyesha unyenyekevu kwa watu waliomsurubu, waliompiga, waliomtemea mate, lakini bado aliwaombea msamaha. Bado alitamka neno la msamaha akisema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Huo ni unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utaomba msamaha unapokosea. Unapokuwa mnyenyekevu utawasamehe hata wale waliokukosea. Na katika unyenyekevu Mungu atakupa nafasi ya kujifunza mengi na Mungu atakuonyesha mengi. Kwa unyenyekevu ni zaidi ya utii, maana utii ni matokeo ya unyenyekevu. Sasa tuone faida za unyenyekevu ni zipi? Faida za unyenyekevu. Faida ya kwanza ya unyenyekevu ni kuongeza thamani yako mbele za Mungu. Unapokuwa mnyenyekevu unaongeza thamani zako mbele za Mungu. Thamani ya mtu haipimwi kwa kufunga na kuomba. Thamani ya mtu haipimwi kwa kutoa mapepo au kuhubiri vizuri. Thamani ya mtu inapimwa kwa unyenyekevu. Thamani ya mtu inapimwa kwa kiwango cha unyenyekevu alichonacho. Tuna watumishi wa Mungu wazuri sana, wanahubiri vizuri sana, wanafundisha vizuri sana, lakini ukiwapima kiwango chao cha unyenyekevu kiko chini sana. Hivyo Mungu anakaa ndani ya watu walio wanyenyekevu. Mungu anakaa ndani ya watu walio wanyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa mnyenyekevu, thamani yako kwa Mungu imepanda. Na Mungu ili aonyeshe watu thamani yako imepanda, ni lazima atakuwekea vitu ambavyo vitakupandisha thamani yako. Kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 18, kusoma 1 mpaka 4. Sema ili Mungu akuheshimu, kubali kunyenyekea kama mtoto mchanga. Hapa ni wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake alifundisha kwa mifano, akamwita mtoto mdogo akasema, wale watakao kuwa kama mtoto mdogo ndio watakaorithi ufalme wa mbingu. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu hujifunzwa kwa watoto wadogo. Tunapokubali na kuwa kama watoto wadogo, basi tutajifunza kunyenyekea. Lakini faida ya pili, unyenyekevu humsaidia mtu kukubali kosa na kutubu. Huwezi kukubali kosa na kutubu kama sio mnyenyekevu. Huwezi kukubali kosa na kutubu kama sio mnyenyekevu. Tupata kujifunza katika kitabu cha Mwanzo 3, ukisoma 10 hadi 13.
Wakati Adamu na Eva wamekosea, wakala lile tunda kinyume na maagizo ya Mungu. Kilichotokea baada ya Adamu kula lile tunda, alijikuta yu uchi, akaenda kujificha. Wakati Mungu anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Sema niko hapa Bwana. Wapi? Nimejificha. Kwa nini umejificha? Ina maana ulikula tunda. Ni kwa sababu niko uchi. Uko uchi kwa nini Adamu? Kwambia si mwanamke uliyenipa. Sasa kosa la Adamu, alishindwa kunyenyekea na kuomba msamaha. Anaenda kumlaumu Mungu, kumpa yule mwanamke. Manake Mungu alimleta Eva kwa Adamu, sio kutengeza lawama, sio kutengeza malalamiko, bali Adamu alichotakiwa kukifanya, itakiwa ashuke chini, atubu na kukubali kosa. Lakini kosa lile lile alilofanya Adamu ndio alilofanya Eva. Eva anaulizwa, anaambiwa ni yule nyoka. Tunaona kosa lililotendeka hapo la kukosa unyenyekevu uliomfanya Adamu kushindwa kukubali kosa na kuomba msamaha. Unyenyekevu unaweza kufanya kukubali kulibeba kosa la mtu mwingine ambalo hujalifanya wewe. Unyenyekevu. Tatu, unyenyekevu huzima, tunasema unyenyekevu huzima hasira haraka na kukupa wepesi wa kusamehe. Ukiwa mnyenyekevu utakasirika, lakini hasira yako haitochukua muda, utapoa na kukupa wepesi wa kusamehe. Unaweza ukasirika na kuumizwa, lakini Biblia inasema usitende dhambi. Usitende dhambi. Hasira yako isikupeleke kutenda dhambi. Hata Mungu hukasirika. Hata Mungu hukasirika. Ukiangalia wakati ule wa gharika, Mungu anaangamiza, anatoa ghadhabu ya kuangamiza watu kwa maji, ni kwa sababu ya ghadhabu yake. Lakini Mungu, tukijifunza Sodoma na Gomora kwa moto, ile ni ghadhabu ya Mungu. Lakini maandiko yanasema hasira isikupelekee kutenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 nakwambia tuwe na hasira. Mungu ameruhusu tuwe na hasira, lakini hasira isitupelekee kutenda dhambi. 4, unyenyekevu humpa mtu neema ya Mungu. Neema ya Mungu huipata kupitia unyenyekevu, katika unyenyekevu. Neema ni hali ya kupata usichokistahili kukipata. Ni kupata kile usichostahili kukipata. Hiyo ndio neema. Sasa utamshawishi vipi Mungu akupe neema, akupe kile ambacho hukustahili kukipata? Ni lazima uwe na unyenyekevu. Kiasili mwanadamu ameumbwa na udhaifu, hivyo sio rahisi kuishi bila kukosea. Ni kwa neema tu, lakini ili upewe neema ni lazima uonyeshe unyenyekevu mbele za Mungu. Ndio maana kuhitaji neema ya Mungu inakuhitaji kunyenyekea. Kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu hupinga wajikuzao, bali huwa neema wanyenyekevu. Huwapa neema wanyenyekevu, huwapinga wajikuzao na hutujalia neema iliyozidi. Amen. Mithali 3:34, maandiko matakatifu yanasema, hakika yake huwadharau wenye dharau. Kwa Mungu huwadharau wenye dharau, bali huwapa unyenyekevu neema. Kwa neema ya Mungu huwapa wanyenyekevu, bali sio wajikuzao.
Nyenyekea upate neema ya Mungu. Tano, unyenyekevu hufanya macho ya rohoni kufunguka. Macho ya rohoni huona vya rohoni, na kama hutonyenyekea hutoweza kuona vya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatakupa macho ya rohoni. Soma kitabu kitakatifu cha Mathayo 11:25. Maandiko matakatifu yanasema Mungu aliwaficha wasomi, bali akawapatia watoto wadogo wenye hekima. Maandiko na matakatifu yanasema wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kwa kuna mambo Mungu amekuficha wewe mwenye hekima, kuna mambo Mungu amekuficha wewe mwenye akili, bali akawafunulia watoto wachanga. Kwa nini? Kwa sababu watoto wachanga unyenyekevu wao ni wa kutosha. Unyenyekevu wao haulinganishwi na wewe. Mungu haangalii akili yako, bali anaangalia unyenyekevu ulio ndani yako. Mungu anahitaji wanyenyekevu wa moyo na wapole katika kanisa lake, ili awapatie raha ya maisha nafsini mwao. Maana ukisoma kitabu kitakatifu cha Mathayo 29, neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu anasema tujifunze kwake, tujitie nira na tujifunze kwake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Tukiwa wanyenyekevu tutapata raha nafsini mwetu. Amen.
Hii ni NHC TV.
Wanasema muda ni mali na mali ni muda. Hivi ni kweli? Hayo ni maneno ambayo tumezoea kuyasikia kila itwapo leo. Ulikuwa nami, jina langu ni Rongina Rubesi, tangia mwanzo wa kipindi cha NHC Chuo cha Biblia, na hivi sasa tunakwenda kutia nukta kama ambavyo wanasema muda ukiisha basi uhitimishe. Lakini kabla sijahitimisha, kuna mtu ambaye alikuwa akitufuatilia, anatamani kuuliza maswali, anatamani kujua zaidi juu ya yale ambayo amejifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu na mwalimu Lazaro. Lakini nakupa nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia nambari za simu 0745 02 45 96 1, ama unaweza kupiga 0621 95 51 00. Lakini pia kuna option nyingine kupitia mitandao yetu ya kijamii kama NHC TV, Instagram, YouTube pamoja na mtandao pendwa wa TikTok. Kule unaweza kucomment, ukashare, pia ukamuuliza mtumishi wa Mungu kile ambacho unahisi moyo wako unatamani kujua zaidi. Kipindi hiki kimeandaliwa na kanisa la The New Hope Church lililopo Businde mkoani Kigoma chini ya Askofu Josephat Charles Njige ambaye ndio muasisi wa makanisa yote ya The New Hope Church hapa nchini Tanzania. Namaliza hivyo, Binti Sayuni, muda wangu umeniishia. Tutakutana wakati mwingine pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia nafasi ya kukutana.
Hii ni NHC TV.